Ukienda ukanunua nini? Ukienda ukanunua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno, kila andiko lina pumzi ya Mungu ndani. Kwa hiyo ukisoma tu Biblia una udhaifu, udhaifu na kuachia. Ukisoma Biblia kuna mishipa ilikuwa ina shida inapata uzima. Ukisoma Biblia kuna mahali ulikuwa umekwama panafunguka. Hiyo ni nguvu ya nini? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kufundisha kwamba Biblia ni zaidi ya vitabu vyote ambavyo tushawahi kusoma shuleni ama chuoni ama mahali popote. Biblia ni agano la Mungu. Biblia ni pumzi ya Mungu. Biblia ni chakula kwa wale wenye njaa. Biblia ni maji ya kunywa kwa wale wenye kiu. Biblia ni njia kwa wale waliopotea njia. Biblia ni taa kwa wale ambao wapo wapi? Gizani. Haleluya. Sasa wewe upo gizani na hutaki hata kutafuta Biblia, na upo gizani. Ndio nuru. Biblia ndio nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisoma Biblia hii, ukisoma hii ina mambo, yaani ndio funguo. Yaani unafungua shida zote ulizonazo zinamalizwa na Biblia. Sio kitu kingine. Biblia. Soma sana Biblia kuliko kupiga usheneni. Bwana Yesu asifiwe. Ule muda wa kuanza kuchambachambana, kuanza kudadavua maisha ya mtu, kuanza kuchunguza chunguza, sijui nani analala na nani, sijui nani anatoka na nani, sijui nani bwana yake nani, sijui nani kawaje. Tumia huo muda kuisoma pumzi ya Mungu ambaye ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si unawapenda wana muda wa kuswamba nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile. Yaani unakuta kwa siku mtu amezunguka kama nyumba 30. Siku moja ametembea nyumba 30 siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo muda sisoma na hata maneno mawili, ingiza hata kitu kipya. Neno la Mungu ni taa. Kitabu cha Mathayo. Nikuonyeshe hiki kitu. Mathayo 4:3. Nisomee hapa haraka haraka. Na ndio nataka mkija na Biblia mtajua kufungua. Wengine hata kufungua Biblia hamjui. Amen. Na hapa nimesema Mathayo, kuna mtu yuko Zaburi, anatafuta Mathayo. Yuko Zaburi, anatafuta nini? Kitabu cha Mathayo. Haleluya. Unamwambia Ufunuo, yuko Mwanzo, anatafuta Ufunuo. Yuko Mwanzo Genesis, yeye anatafuta Ufunuo. Haleluya. Nataka mje na Biblia, yani mje na Biblia. Nitaajiri askari kama wale wa benki. Yuko mlangoni, ukiingia nakaguliwa Biblia. Amen. Majeshi. Mathayo 4:3. Yesu anamjibuje shetani? Hebu soma hapo haraka haraka.
Nasema hivi.
Inasema
Mjaribu akamjia
mjaribu akamjia Yesu akamwambia, ikiwa ndio wewe mwana wa Mungu,
akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa amuru kwamba mawe haya
amuru mawe haya kuwa nini?
mikate.
Kuwa mkate. Endelea.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Naye akajaribu akasema,
Naye Yesu akamjibu.
Akamjibu akasema, imeandikwa.
Imeandikwa. Imefanyaje? Hebu sema imeandikwa. Kwenye gazeti. Kwenye gazeti. Imeandikwa wapi? Sema kwenye katiba ya mbinguni. Sema kwenye katiba ya mbinguni. Katiba ya mbinguni inasemaje?
Inasema mtu hataishi kwa
Mtu ataishi kwa mkate tu. Mtikise jirani yako, kwa nini unaishi kwa mkate peke yake? Mtikise jirani yako, mtikise jirani yako, mtikise. Wewe, kwa nini unaishi kwa mkate? Kwa nini unaishi kwa mkate? Kwa nini unaishi kwa mkate tu wewe? Haleluya. Wakati Yesu anamwambia shetani, imeandikwa mtu aishi kwa mkate tu wa boflo. Haleluya. Sasa wewe Biblia huna, ila unaishi kwa Nani niulize swali, nani hapa huwa halali? Halali. Sasa hivi tumefunga sawa, na kuna wengine mko hapa tu mchungaji, mchungaji tunafungaga tu. Haleluya. Nani hapa huwa halali? Si unakula vizuri? Unakula. Sasa kama unaweza ukala, unaupendezesha mwili wa nje, mbona unamsahau mtu wa ndani ambaye ni roho? Bwana asifiwe. Yaani Yesu mwenyewe anamwambia shetani, imeandikwa mtu haishi kwa mkate tu, ila ni wewe unaishi kwa mkate tu. Sababu Biblia huna, si unaishi kwa mkate wewe? Unaishi kwa nini? Unaishi kwa mkate tu. Tukikutembelea kuna masufuria makubwa kama ya kupika harusini. Ndio unasogoza ugali humo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani imefika hata tunapigaga kuni. Kwa sababu ule ugali ukiusonga ukai kwenye jiko dogo. Unaishi kwa mkate. Yaani wewe ni hapa kula, pesa za kula unazo, pesa za kununua Biblia huna. Unaishi kwa mkate wewe. Tayari umeshakwenda kinyume na nini? Na katiba ya mbinguni. Uko kinyume na katiba ya mbinguni na unataka Mungu akubariki na kubarikije sasa? Katiba imesema mtu aishi kwa mkate tu, ila wewe unaishi kwa mkate tu. Ukija kanisani ni kama vile umeenda Coco Beach kupiga picha. Haleluya. Kwa sababu hata kuimba uimbi, wewe ni kukaa tu kwenye kiti kimaliza amen. Mchungaji bye, kama wale wanafunzi wame kengele imegonga kwenda nyumbani. Haleluya. Bye sir. See you tomorrow sir. Bye sir. Ndio hivyo, mabegi mgongoni, hata daftari wanaachaga wengine. Yesu asifiwe. Sasa Biblia huna. Huwa wewe sio mwimbaji. Vitu hujapanga, hujafagia hata kanisa. Unaishi kwa mkate tu. Haleluya. Hebu sema nakataa. Natoka hapo kwa jina la Yesu. Nanunua Biblia. Nanunua Biblia kwa jina la Yesu. Kabla mwaka hujaisha, nataka Biblia kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali wanauza watoto, kauze ununue Biblia. Haleluya. Haleluya. Si umesema unampenda Yesu? Sasa unampenda Yesu. Kwani Ibrahimu alifanyaje nini? Alifanyaje Isaka? Malaika singezuia ingekuwaje? Sasa ukisema unampenda Yesu huwezi kuuza mtoto kwa ajili ya Biblia, bado unampenda Yesu. Haleluya. Malizia hapo mtumishi wa Mungu.
Mtu hataishi kwa mkate
Mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno
ila kwa kila neno litokalo wapi?
Katika kinywa cha
Katika kinywa cha Mungu. Biblia ndio kinywa cha Mungu. Mungu anasema na sisi kupitia neno la Mungu. Saa nyingine unaposoma Biblia, Mungu anaanza kuzungumzisha, unasikia unapata ufunuo. Kwani nikuulize swali, mahubiri ambayo watumishi wanahubiri wanatoa wapi? Swali jepesi. Kwenye Biblia, unapokuwa unasoma Biblia, Mungu anakupa ufunuo. Hubiri hichi, fundisha hichi. Kwa kwenye kufundisha, si mpaka kuna mtu nimuombee nimwekee mkono. Kuna mtu mwingine ninapokuwa nahubiri ndio Mungu anafanya kazi ndani yake, anamfungulia njia zake, anamfungulia baraka zake, anampa neema yake kwenye kufundisha. Kwa hiyo unaposoma Biblia, Mungu anakupa kitu, mbegu. Haleluya. Ile mbegu sasa ukiibeba ni kazi yako kuichochea yote izae matunda. Haleluya. Ndio maana Tanzania, tafuta nini? Biblia. Haya ni maneno ya Yesu direct. Si kwamba ni mitume waliandika. Ni Yesu alisema kwa kinywa chake akiongea na shetani kwamba hutakiwi kuishi kwa chakula tu. Ndio maana tumefunga na bado tunaishi. Haleluya. Si ndio? Siku 40 tunapiga, si bado tunatembea. Hata hiyo Unafungua lakini jioni hiyo hiyo huo mlo mmoja hautoshi kukusukuma siku nzima. Ni neema tu, yani ni neema. Ndio maana kuna wengine hapa kati yenu walianza vizuri katika mahali, mchungaji utakukuta kule mbele. Wewe sisi tumeishia hapa. Wewe mchungaji wewe umeitwa, sisi hatujaitwa. Wewe umeitwa, songa mchungaji. Si kuna wengine wameishia njiani ama mjui? Wako humu wameishia njiani. Haleluya. Walifika tu siku ya 10 wakaanza kuona ukembezi ngapi? Mchungaji hizo 20. Hizi ngapi? 12. Wewe hizi mbili. Tayari ukimwambia hizi ngapi haoni vizuri. Mfungo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nishawafundisha? Kwa nini tunafunga? Tunafunga kwa sababu kuunyima nguvu mwili wa nje na kumuinua mtu wa ndani ambaye ni roho. Maana Mungu ni roho. Wa ndani akiwa na nguvu, una uwezo wa kufungua anga la kiroho na ukapata unachokihitaji. Sawa eh? Mwili hauwezi kukupa vya rohoni. Amen. Kwa sababu mwili umeumbwa na tamaa. Mwili umeumbwa na hisia za tamaa. Ila roho ndiyo itiayo uzima. Amen. Hebu sema neno la Mungu. Sema neno la Mungu lina nguvu. Yeremia 23 mstari wake wa 29. Yeremia 23:29. Fungua Biblia chap chap. Nisema kwa kuweka zoezi na kufungua Biblia. Ndio maana nataka wote muwe na Biblia. Nitanunua kreti la soda, nimepanga hapa kreti la soda. Nikitaja tu kitabu, atakayefungua weka mkono juu, nachukua soda moja. Haleluya. Haleluya. Next week, hiyo ni kazi ya next week. Next week Mama George usitolee macho hivyo. Ni next week. Sitaki ya kwenye simu, nataka ya kufungua. Hii ya kwenye simu ni haraka haraka kuperuzi. Hiyo itakuwa ni darasa la kufungua nini? Darasa la kufungua nini? Darasa nataja kitabu. Nitaja kitabu fulani, ukikipata tu mkono juu. Ukinyosha wa kwanza unachukua soda, unarudi unakaa. Nataja kingine tena. Haleluya. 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 Hiyo ni darasa wiki ijayo. Usitegemee kama ni soda tu, zaka dela labda, huwezi jua. Zaka nyingi ziko za ile. Kwa hiyo mkae chonjo. Hilo darasa liko Jumanne. Jumanne. Sawa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo njoo na Biblia yako, nataja andiko. Ukipata tu mkono juu, chap chap. Soma hapo mwana wa Mungu sasa.
Yeremia 23:29.
Soma.
Je, neno langu si kama moto?
Sikia Mungu anaposema neno langu namba moja ni moto. Yaani neno la Mungu ni moto. Katiba ya mbinguni ni moto. Ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo imebeba majibu ya maswali ulio nayo. Kwa hiyo neno la Mungu, Mungu anasema neno langu ni moto, ni zaidi ya moto. Na ndio maana shetani ndio imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Tena imeandikwa, basi mtiini Mungu, tena mpingeni shetani naye atawakimbia. Tena imeandikwa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naweza kujenga huu mwaka, lazima nijenge huu mwaka, lazima ninunue kiwanja huu mwaka, lazima nisafiri. Nayaweza mambo yote, nayaweza. Katiba ya mbinguni imenihakikishia nayaweza mambo yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuomba kwako usisahau kumkumbusha shetani, imeandikwa. Hey, sema fire. Mwambie jirani ukiwa unaomba usisahau kumkumbusha shetani, imeandikwa. Amen. Amen. Sasa ukimwambia shetani anajua kwamba hapa siwezi. Hapo kwa sababu umemfunga kwa kifungu. Amen. Na ndio maana Kifungu hichi katika katiba imeandikwa mwaka fulani, siku fulani, inasema. Tayari ananyamazisha mwenzake kwa sababu hana cha kupinga, imeandikwa, manake ni haki, ni haki upate uishi, ilishaandikwa, ni serikali yenyewe imeandika. Kwa hiyo shetani, imeandikwa. Imeandikwaje? Mimi ni mtu niliyebarikiwa na Bwana, mabaya hayatanipata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa umeona yameshika watoto wako, mwambie imeandikwa. Shetani wewe ni muongo, wewe ni baba wa uongo, na kataa magonjwa yako na yakataa juu ya nyumba yangu. Imeandikwa, mabaya yatanipata mimi, wala tauni